Mchezo wa leo. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Sana.
Bwana, unaonekana una furaha sana. Hebu niambie leo kitu gani ambacho nakitarajia kuelekea mchezo wenu wa kufuzu hatua ya makundi?
Kwanza ni naitwa Mwarabu Mweusi. Mechi ya leo mechi tafu, lakini kwamba ni utafu upo, utafu ni mkubwa, ni mechi ni ngumu, lakini kwa Mkapa sisi tunasema kwa Mkapa hatoki mtu, kwamba sisi ni kawaida yetu kwamba tukishakuja hapa kwa Mkapa kwamba Simba Sports Club wachezaji wakishaona ule umma wa mashabiki aisee wanakuwa wamevurugwa sana, kwamba hii ni mechi ya leo tunaitaka udi na uvumba. Leo tunaongeongea tu kama masiara, lakini leo kuna goli 8. Hawakutambua kwamba hii ni nchi ya amani. Sawa, Hawakutambua kwamba hii ni nchi ya amani. Wamekodi mabouncer, sio wameenda kukodi kwenye makampuni wala security sijui nani, kwamba wamekuja, lakini unaona wamewakodi lakini wamewazuia. Hii ni nchi ya amani, kwamba hawakutambua kwamba wakati wanavyokuja huku Tanzania wangemuuliza balozi wao, bwana vipi nchi Tanzania inakuwaje? Sisi sio watu wa vurugu, kwamba sisi tushaenda sehemu kibao, kwamba hata ni vurugu sisi kwetu tushazoea, kwamba leo wamekuja, lakini ni vurugu yetu pale dakika 90 pale uwanjani. Hawa mashabiki wao hawatapigwa, sio watafanya nini, lakini wachezaji pale ule ubaya ubwela tutakuja kuonyesha pale dakika 90 pale uwanjani dakika 90. Leo anakula goli 8.
Sawa, tukizungumzia mchezo uliopita ambapo Simba imeonekana kuzuia kwa kiasi kikubwa, ni kama walishindwa kufika golini kwa kiasi kikubwa. Pengine leo tushuhudie Simba ambayo kwa takriban dakika 20 ikifanya kile ambacho tunakifahamu kwa miaka mingi.
Ya, ni kweli, sababu unajua kule kwao wale mashabiki ulikuwa unaona kwamba hata wachezaji unajua walipagawa kutokana na zile kelele, yani lazima hata kwa mchezaji yoyote lazima atavurugwa, yani kurupushani zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo kocha kitu alichotumia akawaita kila mchezaji akawa anamuita kwamba hii ni timu huku sisi tupo ugenini, chezeni kwamba kwa akili. Kwa hiyo ndio maana akawatuliza, akamwambia sisi hapa tuchukue tu point yetu moja, hebu tunaomba muzuie. Kwa hiyo na kweli ndio maana wachezaji wakamsikiliza kocha. Kwa hiyo wakawa wamekalili kwamba sisi tunaenda kuja kwenda kuzuia. Ndio maana ukaona dakika 90 mpaka mpira umeisha, wao wamemiliki ule mpira, kwamba kocha aliangalia kwamba hapa nikifunguka nitakuja kupoteza na wako nyumbani tutakuja kupigwa goli nyingi. Kwa hiyo akawatuliza wachezaji, tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo ndio maana wachezaji wakatulia, kwamba wakawaambia waache wao wamiliki huo mpira. Kwa hiyo walimiliki ule mpira mpaka dakika 90 mpira umeisha, kwamba wao walikuwa wanaongoza kwa kumiliki ule mpira. Kwa hiyo hapa sisi nyumbani hatuna cha kupoteza. Cha kwanza tuko nyumbani, walitambue hilo. Sisi tuko nyumbani, hakuna cha kutambua. Ulinzi wa kwetu, idara zote wa kwetu. Kwanza tunamshukuru Kamanda Silo kwamba tunashukuru huu nani kwamba Kamanda Silo, yani kwamba ameleta ulinzi uwe imara. Tunashukuru kwa ile ulinzi upo imara, kwamba sisi tunataka tuwafunge kwa dakika 90, hata watofanywa fujo yoyote, kwamba leo kipigo kipo pale pale, goli 8.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.